Uhusiano yetu na Wakikuyu ni uhusiano sisi tunaheshimu sana, na tunajua Wakikuyu wanajua penye tumetoka, na tunajua Wakikuyu walichagua viongozi wenye wanaweza ongea kwa niaba ya Wakikuyu, lakini hatujasikia hata siku moja Uhuru Kenyatta akisema sasa huyu broker, huyu conman alikuwa amekwama, mwenye tulimleta tu ashikilie mahali hapo ndio con Chinese akuwe mtu. Hata sasa yeye ndiye anaongea kuhusu Wakikuyu. Hauwezi funja uhusiano wetu na Wakikuyu, na sio lazima iwe kura. Mara ya kwanza wakati shida ilipatikana hapa Bonde la Ufa na kule Central, tukasema sio lazima tupate uongozi, lakini Mwenyezi Mungu akatatua hiyo shida tulikuwa nayo ya kupigana kila siku na tukapata uongozi. Wewe hautakuwa kizuizi ya Mwenyezi Mungu, wewe Murathe. Wewe ni mtu uko na mwaka 70 na uko na historia mbaya sana. Nataka tukueleze sisi tukiwa wa Bonde la Ufa, Wakikuyu wenye wako hapa, Wajaluo wenye wako hapa, Wakisii wenye wako hapa, wote ni Wakenya na mukae na amani. Hiyo maneno ya kina Murathe ni maneno ya brokers. Ni maneno ya wameenda kupanga na wakora wengine pale kando hiyo, wengine wanaendelea kusema ati oh, tutasukisha huyo. Na mimi nimekuja nimejua ya kwamba kweli ukiwa na nguvu utapigwa vita. Huyu William Ruto ni mtu mmoja tu, mnang'ang'ana nyinyi watu wote, watoto wa matajiri. Na matajiri wenu, msanye pesa na mtembee. Mimi niliambia juzi shida yetu kubwa, shida ya Musalia, shida ya Raila Odinga, shida ya Murathe, shida ya watu wengi. Hata mimi niko kwa hiyo shida kidogo. Ni kwa sababu tunakunywa whisky. Bado tunaenda disco. William Ruto hakunywi pombe, haendi disco. Sasa hawa wakistukanga asubuhi, William Ruto ndio ule ako Murang'a, William Ruto ndio ule ako Kakamega. Wanastuka wanasema, hey, wakati hangover imeisha. Hey, mwizi, hey, sijui nini. Nyinyi mshindwe bwana, na mtashangaa. Na mtashangaa. Kitu mimi nataka tu niseme ni sisi tushikane kama jamii ya Wakikuyu na Wakenya mzima. Na that's why tuliunga handshake.